Kuna lile neno anasema hakuna watu waongo kama mafundi cherehani.
Mafundi cherehani kuna mtoto.
Kitu ambacho kinakupa nguvu zaidi.
Lakini kwa mwanamke anayejitambua, mnakuwa na mahusiano,
Hapana,
watoto wasilale njaa, lakini nguvu zangu dakika 2 zikapotea. Una mume? Siri yangu.
kwa makadirio.
Siri yangu, siri yangu.
Mtazamaji wa Kicora Media, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Mwanamke Imara, na leo tumeweka kambi katika soko la Kigoma mjini. Hapa pana shughuli nyingi zinazoendelea, lakini leo tumejikita zaidi kwa mwanamke anayetafuta tonge la ugali kwa kutumia kifaa cha cherehani, yaani anashona nguo kwa kutumia cherehani. Unatamani kumfahamu ni nani ambaye tumetinga leo katika eneo lake? Langu jina ni Nesta Masangula. Upande wangu niko naye mama ambaye anajishughulisha na masuala ya utengenezaji wa nguo kwa kutumia kifaa cha cherehani. Jina lake ni Elesia Isaac Nkone. Twende tukafahamu alianzaje shughuli hii, lakini amewezaje kumudu kwa muda mrefu. Unaelewa nini tukisema mwanamke imara?
Mwanamke imara kwa ufahamu wangu mimi ni mwanamke ambaye anaweza kupambana na majukumu ya kifamilia endapo hata kama baba hayupo, watoto wasilale njaa kwa sababu tu baba ametindikia kitu fulani. Kwa hiyo unatakiwa mwanamke ufanye kitu chochote kile ambacho unaweza ukaingiza kipato ndani ya familia. Shilingi 200 huwa haiwi ndogo katika kuingiza katika familia, kwa sababu ile 200 ambayo angeitoa baba umeitoa wewe kwenda kununua chumvi. Kwa hiyo ile 200 inafanya majukumu mengine.
Labda pengine kwa upande wako, safari yako ya ushonaji wa nguo ama kazi hii unayoifanya ilianza vipi?
Kwanza kazi nilikuwa naipenda, na baada ya kuwa naipenda nikajifunza, na baada ya kujifunza nilijifunza kama miezi 7, basi nikajipa ajira mwenyewe.
Nini kilikuwa kinakupa hamasa ya kwenda kujifunza?
Kilichonipa hamasa kujifunza kutokana na elimu yangu, kwanza elimu yangu ni ndogo, cha kwanza, na cha pili nilichukia ajira kwa mtu. Ajira za watu zilikuwa zile ajira ndogo ndogo za mshahara 10,000, 15, 20. Kwa hiyo ile ajira ilinichukiza, ambapo kwamba bosi siku ikasirika basi hauna kazi.
Na kitu kikubwa ambacho kilikufanya ukachukia ajira ya kuajiriwa kwa mtu ilikuwa ni nini zaidi?
Bosi ikasirika hauna kazi.
Kwamba yeye akiamua tu leo hauna kazi, huna leo, hakuna mshahara, hauna, ndio kitu ambacho pengine kilikuwa kinakuumiza zaidi.
Huna kazi. Hauna. Nilichokasirika.
Elimu yako umesema ni elimu ndogo, pengine elimu yako ni level gani?
Darasa la 7.
Okay. Lakini ukiangalia biashara hii tangu umeanza mpaka leo, kuna matumaini unayaona?
Yaani nina manufaa makubwa sana kwenye hii kazi.
Kama
Mtu akiwa anaona hivi kazi ya ufundi anaweza akadharau, lakini kazi ya ufundi ni ajira. Tena aliyoko serikalini na mimi tuko sawa. Anayepokea mshahara 500,000 kwa mwezi hanizidi kitu.
Kuna namna ambavyo nimegundua kwamba una matumaini makubwa na pengine labda ni kwa sababu umeona manufaa yaliyopo kwenye kazi unayoifanya. Wewe ni mama,
Mimi ni mama mwenye watoto 5
unajitegemea mwenyewe Okay, wote mnashirikiana kwenye ulezi wa familia.
na mume wangu. Ndio.
Unawezaje kumudu changamoto zilizopo katika familia yako? Yaani uweze kumudu majukumu yako ya kazini, lakini pia familia yako itambue mchango wako wewe kama mama pale nyumbani.
Kutokana na hii kazi lazima itambue, na hii kazi siifanye kama ni fundi tu nashona, naifanya kama kazi, kwamba nina uwezo wa kumudu hata kama leo mume wangu akisema amekwama sehemu fulani, basi majukumu yanaendelea.
Unaweza pia kutia mkono.
Majukumu yanaendelea.
Unatamani siku moja mtoto wako hata mmoja aje arithi hiki unachokifanya?
Kama atapenda, maana kila kitu ni wito.
Kuna wazazi ambao wanakwambia natamani mimi mwanangu naye afanye hiki kwa sababu hiki kinaingiza pesa.
Kama itakuwa ni wito basi afanye, na kama sio wito wake aangalie kitu ambacho ni wito wake, kwa sababu kama sio wito kile kitu hataweza kukifanya, kwa sababu zile changamoto hataweza kuzimudu, ataona kama ni mateso. Lakini kama anapenda na ni wito wake, basi na afanye.
Na kwa upande wa wanawake wengi ambao wamekuwa wakijiingizia kipato wao wenyewe, unafanya biashara yako, unafanya kazi yako inakuingizia pesa ambayo hii pesa inanitosha hii kwangu mimi na familia yangu. Kuna hii mitazamo ya watu wengi kwamba wanawake ambao wanajitegemea wanaingiza kipato chao wenyewe huwa wanakuwa na hulka ama tabia za kiburi kwenye familia, sio tu familia, hata kwenye ndoa zao. Kwako wewe ikoje hii?
Unaloliongea ni sahihi. Wapo wanawake kweli anapokuwa na kipato hasa akimzidi mume wake, changamoto hizo zipo za kudharau. Lakini kwa mwanamke anayejitambua, mwanamke anayejitambua huwezi kuwa na dharau, kwa sababu kile kipato unachokipata wewe Yule mwanaume ana sehemu kubwa ni kipato chako. Kwa nini anasema ana sehemu kubwa?
Mm.
Kwanza amekupa uhuru kwenda kutafuta, amekuruhusu, na asinge kuruhusu basi ile pesa isingepatikana.
Yeah.
Lazima ungekuwa mama nyumbani. Kwa hiyo inatakiwa uheshimu kwanza ndoa yako na uonyeshe heshima hata kwa jamii, sio kwa mume tu, hata kwa jamii, kwa sababu vile vitu tunavyovipata huyu baba ana sehemu kubwa sana. Mimi endapo kama mume wangu akisema kuanzia leo sitaki kufanya kazi, hapo ni mawili, nikubali kuolewa au kufanya kazi. Ina maana tayari nikishakubali kuolewa basi sina kazi, nitakuwa mama nyumbani. Lakini sababu mume wangu ameniruhusu, nenda kafanye kazi, basi itakuwa ni heshima na pia.
Okay. Na asilimia kubwa ya wanawake ambao wamekuwa wakijishughulisha sana, wimbi kubwa huwa wanakuwa ni single mothers au wale mama ambao wanalea familia zao wenyewe bila waume zao pengine. Hili pia limekuwa ni wimbi kubwa sana kiasi kwamba imekuwa ni nadra sana kuwaona mama ambao wameolewa wapo kwenye ndoa zao wakijitafutia riziki wenyewe, lakini kwako imekuwa tofauti. Wewe umewezaje?
Unaona ni sawasawa. Kwa mfano unaweza kusema mwanamke amezaa watoto watano, wanne, watatu kwa mababa tofauti. Si kwamba anapenda, hapendi, ila ni changamoto ambazo walizonazo kina baba. Hawa hawa kina baba unaowasema leo kwamba kwa nini wakina mama wanakuwa hivi, kuna wakina baba wanaokuja leo anakuwa na mahusiano yako, mahusiano yaani mnakuwa na mahusiano na baada ya mahusiano umepata ujauzito. Tendo la kumwambia mimi nina mimba, basi ni fursa nzuri ya kumfukuza. Haijalishi alikuwa anakupenda kiasi gani, lakini fursa nzuri ya wewe kumfukuza, kumwambia kwamba mimi na ujauzito, anaondoka tayari. Inawezekana ujauzito ule umekuachia na miezi minne mitano, unafanyaje? Tayari ule ujauzito unaulea, unazaa, na baada ya kuzaa hakutaki tena, yani hakutaki tena katika maisha yake. Kwa hiyo itakulazimu wewe uanze kupambana. Unapambana, hatimaye na wewe ni mwanadamu, bado maisha yanaendelea. Unapata mwingine tena, tena mwenye kauli nzuri zaidi ya yule, akikwambia yule ni muongo, mimi ni wa kweli. Na kama yule mimi ni muongo, huyu ni wa kweli, itabidi umkubali. Ukishamkubali, umezaa tena. Watoto wangapi?
Hawezi.
Tayari una watoto wawili ya mababa tofauti.
Tofauti. Eh.
Haya, imekwenda labda za kwambia alikupa promise nitakuoa, hata na siku kuona mkaishi naye kabisa, lakini baadaye akakugeuka pale pale ndani ya watoto wawili akaondoka na hakutaki tena, akaenda kuanza familia nyingine.
Mm.
Una watoto wawili bado na umri mdogo, umeanzisha mahusiano kwa mtu wangapi? Watatu.
Unahisi hapo solution inaweza ikawa kitu gani? Yaani kutatua
Yaani solution ni kwamba swali ulioniuliza kwamba kwa nini wakina mama masingo alafu wana familia, kwa nini? Ni maana si kwamba na hawa hawahitaji, wanahitaji, lakini nani wampate mkweli? Wakina baba wenyewe tu siku hizi majukumu wanakimbia, changamoto.
changamoto. Mm.
Kwa hiyo inamlazimu na yeye mama aingie katika majukumu apambane ili aweze kumudu majukumu yake na kulea watoto wake.
Lakini kuna changamoto nimeiona, si changamoto kwa asilimia kubwa, naweza nikasema nyinyi hapa mnafanya kazi kama watu wengi, yani kama umoja fulani hivi, ni watu wengi ambao mpo kwenye eneo moja mnafanya kazi kwa kushirikiana. Pengine labda changamoto ambayo kubwa ambayo huwa inawakumba ni ipi?
Sehemu inapokaa watu, sio ufundi peke yake, kila sehemu, hata ofisini, changamoto huwa hazikosi, lakini mnazimudu, alafu mnazoeana tu kwamba huyu ndio hivi, yuko hivi, tunaenda hivi, kumu hivi, tunaenda hivi.
Mm. Kuna ile changamoto ya wateja.
Wateja sio wanahamahama.
Mm. Mm-hmm.
Wateja anaweza akaja akaa kwangu siku mbili siku tatu, anaenda kwa yule, anaenda kwa yule,
Inakuwa haikukati.
hawala haina shida.
Na mzunguko pengine wa wateja wako maeneo haya ukoje?
Yaani inategemea wateja. Leo atakaja wawili, watatu, mmoja, wanne, watano, wengi.
Mm.
Kwa hiyo inategemea.
Mm.
Na mteja, uteja, yaani kwenye kazi iko hivi. Anaweza kaja mteja huyu mmoja, lakini akaja na kazi ambayo ni kubwa, ikakuchukua wiki nzima.
Na pengine kitu gani kinakupa nguvu ya kuendelea kupambana?
Sababu napata.
Kwa sababu unapata kila siku.
Sababu napata.
Tangu umeanza kufanya biashara hii, pengine umewahi kuwaza pengine siku moja nitaacha kazi hii nitahamia kwenye kazi nyingine?
Bado sijawaza.
Bado hujawaza.
Sijawaza bado.
Na kama tungekukosa hapa tungekuta kwenye kazi gani?
Yaani kazi yangu ndio hii hii moja.
Yaani light kama isingekuwa ufundi, kazi nyingine ambayo ungeweza kuifanya pengine ingekuwa ni option ya pili, ingekuwa ni ipi?
Sasa option nyingine ya pili mama, kulima sijui. Kulima sijui.
Kwa nini?
Sijui.
Aha.
Mazingira yao sikukulia na hata nikisema nijaribu kulima nashindwa.
Ah, okay.
Nashindwa.
Ni vitu ambavyo pengine
Siko mbali kabisa na mimi. Najaribu natamani, nikisikia wanalima natamani, lakini nikisema nijaribu nashindwa.
kitu ambacho kinakupa nguvu zaidi. Mwingine anakwambia mimi nguvu yangu ni ujasiri wangu, mimi nguvu yangu ni kujiamini, mimi nguvu yangu ni kitu fulani. Kwako ikoje?
Ni kujiamini tu katika shughuli zangu.
Soko la ushonaji ni soko kubwa na pengine watu wanachukulia katika udogo sana. Ili uwe na wateja wengi pengine ama uwe na uone manufaa makubwa, lazima uwe mbunifu sana. Wewe kwako hiyo imekaaje?
Ni mbunifu, ni mbunifu na usifikiri labda katika masoko tunafanya hata katika ufundi hatutegemei sana wenyeji. Tunategemea sana wageni.
Wageni wanaotoka maeneo mengine.
Mikoa mbalimbali.
Sawa. Na kwa hali ya haraka haraka tu pengine ya wewe unajivunia kitu gani?
Maana kila kitu ninachokijua kwamba ni uwezo wa Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema najivunia uhai au najivunia nguvu, lakini nguvu zangu dakika mbili zikapotea. Kwa hiyo yote ni kumshukuru Mungu tu.
Tuseme unajivunia Mungu.
Najivunia Mungu tu peke yake kwa sababu kwa mimi peke yangu hapana, hapana. Nataka kwa sasa tunaongea na wewe dakika mbili, dakika tatu, nikifika pale sina nguvu tena.
Wewe kwenye kazi yako unapokea wateja tofauti tofauti.
Ndio.
Kitu gani ambacho mteja amekifanya kakukera sana?
Hivyo vitu vipo kwa sababu unakuta mteja unaweza kumfanyia kazi. Ukimfanyia kazi akashika nguo anakuambia hii nguo hata house girl wangu hawezi kuvaa. Kwa hiyo changamoto za kawaida.
Kuna ile neno anasema hakuna watu waongo kama mafundi cherehani.
Mafundi cherehani, lile neno unajua uongo sometimes mafundi cherehani uko hivi, ni kutokana labda na shughuli zilizokuwa ni nyingi. Shughuli zilizokuwa ni nyingi, lazima uongo utapatikana. Kwa sababu saa hizi ni mteja umekuja nikushonee nguo, nikwambia hapana atashindwa. Atachukua nguo yako na mwingine anakuja anachukua. Au pale pale inawezekana mkazidiana bei. Inawezekana baba umekuja umenipa 5,000, mwingine kuja unipa 10,000, mwingine akanipa shilingi 20,000 kwa nguo aina hii moja.
Moja.
Sasa najikuta pale wewe 5,000 lazima nikuweke kando. Taangalia ile ambayo ni nyingi. Kwa hiyo huyu lazima kidogo kidogo atasumbuka.
Lakini hiyo inavunja uaminifu.
Tutafanyaje wakati ni kazi? Inawezekana leo kazi hizi imekuja leo nikazikataa. Na kesho nisipopata kazi nafanya lazima nijutie kazi ya jana. Kwa hiyo lazima changamoto inakuwa hivyo. Na ukiona ukweli upo yeye, na ukiona fundi kuna upande mwingine anakuwa na yuko hivi, inategemea na kazi zake na eneo alilopo.
Kwa hiyo swala hilo lina ukweli. Maybe ana kazi chache.
Inawezekana anapata kazi leo moja na kazi siku tatu, kwani sio mwaminifu. Sio mwaminifu. Na wakati mwingine na ile inachangia.
Kwa wingi wa wateja kumbe ndio unafanya pia msiwe waaminifu.
Alafu pia kingine changamoto iliyopo, unaweza ukasema kwamba ni wateja hata na ni mafundi, hata wateja ninyi pia ni waongo. Kuna kipindi mnakubaliana kwamba nguo ndio chukue siku fulani, alafu ile siku mnakubaliana asije, kumbe hana hela.
Lakini umeishona ipo.
Umeshona ipo, si kama vile nguo za pale nyingi hizi. Watu ambao tayari nguo zao zimeisha na hawaji, na unamuona yule pale, ukimuuliza akwambia sina pesa. Kuna mwingine analeta tu nguo kwa fundi kwa sababu ya kutamani, na mwingine analeta kwa fundi akiwa na pesa mkononi.
Kwa hiyo pia inawakata kuna muda.
Kwa hamna kazi isiyokuwa na hasara. Ni kwa sababu hata kitenge kipotea ni hasara yako, lazima ulipe. Itakatokea tu ile katika kazi yako wewe, lazima utawajibika wewe kama wewe, huwezi kuwajibika mteja.
Sawa. Okay. Maoni yako labda kwa mwanamke, mama, binti aliyeko nyumbani na hawazi pengine ama haoni kama hii pia ni fursa.
Kwa mama aliyoko nyumbani, aidha binti, kama si ufundi peke yake, au ufundi nguo, kazi zipo nyingi za kujishikiza, na haijalishi una elimu gani, kama uko la saba, form 4, chuo kikuu. Bana, si kila aliyefika chuo kikuu ana kazi, hapana. Kuna mwingine ana elimu kubwa lakini hana kazi. Hata hii ni ajira. Na ufundi cherehani ni ajira. Yaani asiangalie ufundi wa nguo tu, aangalie fani yoyote ya kufanya. Inawezekana leo usiwe fundi, lakini ndio unaweza ukachukua kibustani chako cha mboga mboga ukapanda pale, ukatembezea wale watu ambao wako labda kwenye maofisi yao. Tayari ile ni ajira. Ajira si mpaka iwe ufundi wa nguo, hapana. Sio fundi nguo pekee yake ndio ajira.
Na mtazamaji huyu alikuwa Elesia Isaac Nkone, mama na mpambanaji anayeshughulikia familia yake kwa kushona nguo kwa kifaa cha cherehani hapa sokoni. Lakini wanasema eti mafundi wengi ni waongo ama si waaminifu pale wanapofanya kazi zao. Elesia Nkone anatuambia hili swala lina ukweli thabiti kulingana na namna ambavyo shughuli zenyewe zinaenda, mzunguko wa wateja ikiwa ni sababu mojawapo. Langu jina ni Nesta Masangula, tukutane tena wakati mwingine.